Leo nataka kukuonyesha jinsi ya kutumia odds ratio pamoja na kufanya interpretation ya odds ratio. Mara nyingi tumekuwa tukifanya logistic regression analysis au kwenye paper mbalimbali umekuwa ukikutana na vitu vinaitwa odds ratio. Mara nyingi kwenye zile study ambazo wamefanya logistic regression utakuta kuna kitu kimeandikwa odds ratio. Sasa issue ni kwamba odds ratio ukizipata zinamaanisha nini na zina tafasiri yake ni kitu gani? Kwa hiyo kwenye video hii nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo tujue kwanza maana ya odds ratio ni nini na tunaitumiaje kwenye kuripoti majibu ya odds ratio pale ambapo tunafanya logistic regression na tunayapata hizo odds ratio zinamaanisha nini. Kwa tuanze na odds ratio. Odds ratio kwa definition ni measure of association between an exposure and an outcome. Naposema ni exposure and an outcome, assume una fanya study ya kuangalia occurrence ya lung cancer, lakini unawagawanya wale watu study participant wako kati ya wale waliokuwa wanavuta sigara. Kwa mfano unasema exposure ni uvutaji wa sigara. Kwa hiyo tunasema wale wanaovuta sigara wanakuwa exposed, alafu wale ambao hawavuti sigara wanakuwa non exposed group. Kwa hiyo tunataka kuangalia association kati ya kudevelop lung cancer na kuwa exposed kwenye kuvuta sigara. Je, wanaovuta sigara wanakuwa wanapata lung cancer zaidi au ukilinganisha na wale ambao walikuwa hawavuti sigara au kinyume chake? Kwa hiyo hii odds ratio ina represent the odds that an outcome will occur given a particular exposure compared to the odds of the outcome occurring without the exposure. Kwa lugha nyepesi ni kwamba inapima uwezekano, likelihood, uwezekano wa kupata outcome kwa mfano lung cancer kwa watu ambao walikuwa exposed, kwa mfano walikuwa wanavuta sigara, ukilinganisha na uwezekano wa kupata lung cancer kwa wale ambao hawavuti sigara. Ndio maana inaitwa odds ratio. Na case scenario kama nilivyosema, kwa mfano tunachukua cigarette smoking scenario yetu ni ya studying the effect of cigarette smoking. Kwa mfano mmoja anasoma anafanya study ya kuangalia effect of cigarette smoking on lung cancer. Kwa hapo outcome inakuwa ni occurrence of lung cancer, wakati exposure ni cigarette smoking. Kwa odds ratio yetu itakuwa ni kuangalia outcome, uwezekano wa kutokea lung cancer kwa wale wanaovuta sigara ukilinganisha na wale ambao hawavuti sigara. Hiyo ndio tunasema tukicompute hiyo tunapata odds ratio. Na mathematically tuna represent kama is odds ratio, tunasikia odds of an outcome in exposed group. Kwa hiyo kama tunasema odds of lung cancer, uwezekano wa kutokea lung cancer kwa wanaovuta sigara ndio exposed group, na uwezekano wa kutokea lung cancer kwa wale ambao hawavuti sigara ndio mathematically simple presentation ya odds ratio. Kwa hiyo ni wanaovuta kwa wasiovuta, hiyo nani ndio odds ratio. So una interpret vipi odds ratio yake? Interpretation ya odds ratio kama inavyoitwa odds ratio ina possibility tatu. Kuna scenario unakuta odds ratio manake moja, lakini kinachotuguide ni formula tunayoitumia. Odds ratio, odds of exposed group among odds of outcome in unexposed group. Kwa ukipata odds ratio ya 1, maana yake kwamba hakuna effects. The exposure does not affect the odds of an outcome, kwamba hai affect whether unavuta sigara au hauvuti sigara, occurrence iko sawa. Ndio maana yani iko sawa katika group mbili, ratio inakuwa sawa. Na hapa tunasema there is no association between the exposure and the outcome. Ukikutana na odds ratio umepata 1. Always odds ratio inaweza ikawa 1, inaweza ikawa less than 1 au inaweza ikawa above than 1 kwa sababu ni ratio. Kwa hiyo inapokuwa 0 point inakuwa ni 0 less than 1, inapokuwa 1 point inakuwa ni above 1. Scenario ikitokea kwamba ukapata odds ratio greater than 1, hapa maana yake ni kwamba exposure inakuwa associated with higher odds of outcome. Manake the greater, manake kwamba inapokuwa kubwa, manake exposure kwenye outcome ni kubwa, upata ile outcome kwenye group ambayo limekuwa exposed ni kubwa zaidi, manake namba ya juu inakuwa kubwa kuliko ya chini, ndio maana yake. Kwa ukipata ya odds ratio greater than 1, maana yake outcome among exposure ni kubwa zaidi, inakuwa associated with higher odds of outcome. Na ikitokea hivi na jinsi ambavyo inakuwa odds ratio ni kubwa, kwa kama ilikuwa 0 point, kama ilikuwa 1.4 inapokuwa 1.9 ina maana ile association inakuwa, strength of association inazidi kuwa kubwa jinsi ambavyo ile value positive ile greater than 1 inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo ikiwa 1.01 kwa mfano, of course kuna association lakini ni weak association kwa sababu inakuwa close to 1. Inavyozidi kutoka mbali na moja, ile point zinazoendelea, Ndio inaonyesha kwamba strength of association inakuwa kubwa. The other way round, ukikuta odds ratio inakuwa less than 1, manake the exposure is associated with lower odds. Yes. Ikiwa less than 1 sasa anayekuwa exposed manake kwake anakuwa kama protected, inakuwa less than 1 kwamba unakuta unapata 0.8. Kwa hiyo maana yake anayekuwa exposed ana less chance ya kupata hiyo outcome ukilinganisha na yule ambaye nani exposed. Ndio maana yake kwamba ya chini inakuwa ni ya juu inakuwa ndogo kuliko ya chini. Kwa hiyo tunasema the exposure is associated with lower odds of outcome. Na the smaller the odds, the stronger the inverse association. Kwa kuna inverse association kwa maneno mengine. Odds ratio inapokuwa less than 1 kunakuwa kuna inverse association kati ya exposed groups. Kwa hiyo kama mtu anavuta sigara afu unakuta odds ya kupata lung cancer ni 0.8 au 0.2, maana yake tunasema yuko less likely by 20% kupata hiyo lung cancer kutokana na uvutaji wa sigara. So hivi ndivyo ambavyo tuna interpret odds ratio. Inaweza ikawa no association kama iko moja, inakuwa greater than 1 kuna association, na kunakuwa less than 1 inakuwa ni kunakuwa kuna association, lakini inakuwa association ipo, lakini in this case exposure group linakuwa lina lower exposure ukilinganisha na non exposed group kama unapata negative. Sasa kuna kitu kingine tunakuja kuangalia kinaitwa confidence interval. Wakati tuna present odds ratio, kitu cha msingi pia waga tunatumia confidence interval. Maana yake wakati wa kutafasiri majibu ya odds ratio huwa hatutumii odds ratio peke yake, tunatumia pamoja na confidence interval, zinaenda pamoja. Sasa confidence interval ni nini? Hii ina provide range ambapo value within which we can 95% be certain that the true odds ratio lies. Tunapata odds ratio ya 1, lakini tunasema tuna uhakika asilimia 95 hii odds ratio yetu ina range katika range fulani, kwa sababu unajua hizi statistics haziwagi zile tunaita haziwi figure ambazo ni fixed, waga zinakuwa zina certain range. Sasa range waga mara nyingi kwenye nyingi tunatumia 95 confidence interval. Kwa hiyo ukipata value yako unaizungumzia 95 confidence interval based on the lower bound and the upper bound. Kwa hiyo tunasema ukicompute ukakuta na odds ratio yako pamoja na confidence interval, kama confidence interval ina include 1, odds ratio inakuwa considered kama odds ratio hai include 1, sorry, hai include 1, kama odds ratio yako unapata value fulani na confidence interval ya hiyo odds ratio hai include namba moja, ile range, tunasema hiyo odds ratio ni statistically significant. Nakuja kuonyesha mfano huko sana, lakini ikitokea ime include 1 tunasema this is ina indicate there is no significance association. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu tulishasema ikiwa 1 there is no association. Kwa hiyo pamoja na kwamba ukipata odds ratio let's say greater than 1, ila confidence interval ikawa na range na 1 inakuwa included, inaifanya ile odds ratio isiwe statistically significant. Nitakuja kuonyesha kwenye mfano hapo chini utaona. Kwa mfano tukichukua case kama hii, interpretation ya odds ratio. Kwa mfano ukikuta odds ratio umecompute unakuta 2.5, alafu unaandikiwa kwenye mabano 95 confidence interval 1.5 mpaka 4.0. Hii maana yake ni kwamba odds ratio of outcome is 2.5 times higher with the exposure since the, alafu lakini pia kwa sababu confidence interval hai include 1, 1.5 mpaka 4.0, 1 haipo, yenyewe inaanzia 1.5 inakwenda mpaka 4, ina maana iko above 0 na inaanzia 1.5, 1 not included. Tunasema hii inaonyesha statistically significant. The other way round, ukija ukakutana na odds ratio ambayo labda 0.7 kama hii, ukakuta 0.7 ndio odds ratio iko less than 1. Kwa maneno mengine ungeweza kusema kwamba exposure inakuwa ni ndogo, odds yake ni ndogo ukilinganisha na non exposed, lakini ukija kuangalia confidence interval unakuta ni 0.4 mpaka 1.2. Kwa sababu confidence interval ina include 1 kutoka 0.4 kuna 0.45 mpaka 1 iko somewhere katikati hapa kati ya hii na hii, inaifanya hii odds ratio isiwe statistically significant. So to say, wakati unataka kutafasiri ma odds ratio kwenye regression analysis, Vitu vikubwa vitatu ambavyo tunakuwa tunavirepresent ni p value, odds ratio na confidence interval yake. Kuamua kama hii odds ratio iko statistical significance, kwanza unaangalia p value iwe less than 0.05, halafu unaangalia hii odds ratio kama ni zaidi ya moja au less than 1, lakini unakuja kuangalia confidence interval. Ikitokea vyote vimematch, kwa mfano p value ni less than 0.05, confidence in odds ratio ni 2.5, confidence interval hapa ina I include 1, tunasema this is statistically significant. Kwa mfano hii hapa odds ratio 2.5, 2.5 times, alafu confidence interval 1.5 to 4 is okay, I include 1, lakini p value hapa imekuwa greater than 0.05. Kwa pamoja na kwamba hapa imecomply, lakini hii hapa sio statistical significance. Huyu hapa the same applies, yeye p value ni ndogo, confidence odds ratio ni 2.5, confidence interval 0.5 mpaka 2.8, kwa sababu hizi zime include 2 1 katikati, 0.5 mpaka 2.5 kuna 1, bado inakuwa sio statistically significant. So kwa result kuwa si statistically significant, lazima p value iwe less, confidence interval is include 1 na hapa pasiwe pana moja. Hapo unakuwa una confidence interval, unakuwa una odds ratio ambazo ni statistically significant. Hope mtakuwa mmeenjoy. Kwa wale ambao watakuwa wana maswali wanaweza akapost kwenye chini ya video hii, lakini pia napenda kuwafahamisha kwamba wale ambao hawajajoin class ya SPSS, tuna class inaendelea ya kufanya data analysis kwa kutumia SPSS ambayo inafundisha mambo in details step by step. Kwa kama huja subscribe please, kama hujajiunga na hiyo course please tuma ujumbe kwenye namba yangu ya WhatsApp 0752026763. Nitakutumia utaratibu wa kujoin na class hiyo ambayo natumaini ukijoin utajipata maujuzi makubwa sana kuhusiana na kufanya data analysis kwa kutumia SPSS. Karibu sana.